Mwanaume wa kweli ni yule mwenye kifua, anaye uwezo kuhimili matatizo ya familia, ana uwezo wa kuyatafutia majibu. Wewe hapo ulipo, wewe ndio kichwa sasa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ya baraka, siku ambayo ni ibada, lakini wakati huo ni ibada iliyojaa baraka ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo nitakuwa na mafundisho wakati nahitimisha yenye mkao wa pilau. Unajua mafundisho yenye mkao wa pilau, eh? Kwenye pilau unakutana na vitu vingi: mchele, viazi, nyama, vitunguu saumu, miti, vyote vinawekwa humo kwenye pilau. Kwa na mimi kwa sababu ndo ibada yetu imechanganyikana na ndoa, na mchungaji ilibidi ahubiri mafundisho kuhusu ndoa na akaniachia mimi, na wakati huo mimi na semina nayoendelea nayo, kwa nitavichanganya vyote humo humo ili tule pilau. Mwangalie jirani yako, mwambie karibu kwenye pilau. Bwana Yesu asifiwe. Nitatumia muda mzuri tu, wala usiwe na wasiwasi. Nitatumia dakika chache, ingawa mwalimu wangu alisahau kuniambia chache zinakuwa ngapi, lakini hizo nitakazozitumia ndio chache. Kwa hiyo mwambie jirani yako usiogope, atatumia chache. Asikuulize ni ngapi, mwambie chache. Haleluya. Nitafundisha pia mistari ya aina mbili. Nitasoma Mwanzo kwa ajili ya kusindikiza harusi na ndoa ya rafiki yetu ambaye leo ni siku yake ya furaha. Hupaswi kulia, unapaswa kumshukuru Mungu. Amen. Kwa sababu wakati mwingine adui anaweza kaingizia hapo hapo ukasononeka mpaka mwisho tukasema si bora tungeahirisha sifunge kuliko kulialia namna hii. Kwa furahia, hata kama umepitia magumu kiasi gani, furahia, Mungu amekuvusha. Kwa anza kucelebrate kutoka sasa. Hakuna haja ya machozi machozi. Kuna watu wana maisha magumu kuliko wewe. Kuna watu wamepita vipindi vigumu kuliko cha kwako. Kwa hiyo mshukuru Mungu aliyekuvusha na amekupa mke mzuri. Katunze yako kama mama. Amen. Yes, maana sasa sio msichana tena, ni kama mama tayari aka. Tayari amekuwa, hata tukimtoa nje kama ni gari litauzwa used. Bwana Yesu asifiwe. Pale mchungaji alipomnyenyua mikono tu kwamba natangaza huyu ni nani, na tayari soko lenu limeisha. Kwa shikamaneni sasa nyie, shikamaneni kwa sababu Mungu ameshawaunganisha. Nitawapa mistari michache kabla sijahitimisha ile semina yangu ambayo Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Mwanzo 2 mstari ule wa 18 ambao pastor alikuwa auhubiri, lakini ameniachia niseme mimi ili niunganishe na semina. Mwanzo mlango ule wa 2 mstari ule wa 18. Ule mstari unasema Bwana Mungu akasema si vema huyu mtu afanye nini? Awe peke yake. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kuna watu wanaulizaga maswali. Kwa hiyo Mungu anamaanisha mke unayetaka kumwoa unabidi ufanane naye sura. Sio tafasiri ya Biblia ikimaanisha hivyo. Tafasiri ya Biblia, nimependa andiko moja liko hapo. Sijui ni hii hapo. Mmesoma hii? Mmeisoma hii? Au mlikuwa mafikiri wamepamba? Kuna ujumbe uko hapa. Wale wenzangu ambao Kiingereza kinapanda kidogo, mmekielewa eh? Waswahili tutawatafasiria. Mmeshaiona? Sasa hapa kuna neno moja tu ambalo mimi limenibariki sana. Wale wanaoweza kusoma, soma kwa sauti.
Sasa kuna neno hapo linaonyesha ndoto zake. Unaposema mke au mume wa kufanana naye, waliokuwepo kwenye semina ya jana asubuhi, punga mikono namna hii. Niliwaambia kama nakumbuka, nilisema timiza ndoto za mwenzako, nikimaanisha mtu yeyote kabla hajaoa anakuwa na mke wa ndoto zake. Nilisema siku zote wanadamu tunaishi kwenye ndoto zetu. Ndio maana wale ambao hatujabarikiwa kupata usafiri wa magari, lakini unaamini ipo siku utaendesha gari la kwako, punga mkono. Unaamini kwamba ipo siku utaendesha gari la kwako? Hasa mimi ngoja nikwambie, mpaka sasa unalo. Una gari unaendesha kwenye kitanda chako, wapo safarini, yani unaendesha. Ndio maana wakati mwingine wakikupigia honi wengine unasema wananisumbua na kigari chao, kwa sababu wewe la kwako ni la kifahari, lipo kwenye kichwa chako. Kama tungekupeleka maabara, nyi hapa Kenya mnasema yes, tukikupeleka kichwa chako tukakipime, tutagundua kina Hummer, kina V8, kina Prado, kina magari ya kifahari. Mwangalie jirani yako humo, amebeba mambo mengi kwenye kichwa chake. Yaani ana ndoto. Hapo unapomuona amemiliki magorofa, ingawa saizi anaishi nyumba ya kupanga. Ana ndoto, anaishi kwenye ndoto zake, anatembea kwenye ndoto zake. Ndio maana saa nyingine unakuta mtu anatembea barabarani anafanya hivi vidole, kumbe anahesabu kwamba Prado, nikipata Prado ni nini, Hummer, V8, si yaani kwa hiyo sasa ukipita wewe na kimkweche chako nampigia honi, anasema si upite tu huko, si ungekuwa na gari kama la kwangu ungelinga sana. Maana tayari anamiliki gari kwenye ndoto zake. Kwa hiyo hata mambo ya mahusiano ya ndoa, tunaanza kuishi kwenye ndoa kabla hujafika. Huyu kijana msifikiri ameoa leo, alioa muda mrefu kwenye mindset, si ndio? Si ulikuwa na kaka mama kwenye mawazo, kalikuwa kana kupikia, kana kufulia nguo, kana tandika kitanda, kana kufunika, kana fukuza mbu mosquito, kana kushushia neti. Yaani kwenye mawazo ulikuwa tayari unaye. Mchungaji alichokifanya hapa ni kukamilisha kilichokuwepo kwenye mawazo yako. Ndio maana hata aliposema mvishe pete, sema maneno unayotaka, hukuwa na kigugumizi, maana yalikuwepo tayari. Kwa hiyo hivyo vitu vyote ulianza kuishi na mke kabla ya kuwa na mke. Ulikuwa na mke wa ndoto zako. Hata sisi wote ambao tuko kwenye ndoa hapa, kabla hujaoa ulikuwa na mke wa ndoto yako, ulikuwa na mume wa ndoto yako. Sasa swali, huyu uliyempata ndiye? Hapo ndipo kasheshe inapoanzia. Unajua kwa nini ndoa nyingi zinaleta maumivu? Maana saa hizi sisemi kwa ajili ya hawa. Hawa saa hizi kila kitu ni paradiso. Maana bado hajaanza kuonja muziki wa ndoa. Hizi mbwembwe zote mlizomrushia maua, picha, nini, ni mbwembwe za kumuingiza kwenye chama cha wavabuti, chama cha kupambana. Saizi hapa ndio maana wakati mchungaji anasema sema, umeona alikuwa na kigumizi, anasema katika shida, katika raha, paka kifo, paka kwa sababu hajakajua aka kamama kakoje, na huyu mama hajamjua huyu baba akoje. Si anamkutaga tu kanisani hapa. Unajua upendo wa uchumba siku zote ni wa kinafiki, sio upendo halisi. Ma ule upendo unamkanyaga mwenzako na yeye anasema samahani, yani yule aliyemkanyaga ndiye anaomba msamaha, anaomba msamaha mkanyagaji. Upendo wenyewe utakuja kujionyesha baada ya miaka mmoja, wamepata na kabebi, ndio unajitokeza upendo halisi. Saa hizi Hata inzi akimuona kwa mwenzake sasa, toka nje inzi. Saizi hata akimuona mosquito asema, hey, usining'atie mtu wangu hapa. Unafika wakati wa kusema toa mbu, kwani humuoni? Kwa hiyo kinacholeta maumivu kwenye ndoa nyingi ni pale unapokutana na yule ambaye sio wa ndoto yako. Unasema, Mungu wangu, nilijiingiza kwa mtu huyu, nilifikiri ni wa ndoto zangu, alafu najikuta umekutana na mwanaume halieleweki. Hiyo ndo inaleta maumivu. Hakuna mwanamke duniani anayewaza kuolewa na mlevi, hayupo. Ndio maana unakuta hata wanawake walevi anataka mwanaume asiyekunywa. Yaani mwanaume mlevi hataki kamama kalevi. Unajiuliza, unatafuta mke kwenye baa huwaoni, anasema we wale sio wako, wale sio wako. Yaani yeye mwenyewe anashinda baa, lakini hataki walevi wenzake, anataka binti aliyetulia. Yaani mwanadamu anataka vizuri hata kama yeye hayuko vile. Mwanadamu anataka mema, hata kiwa katili, anataka watu wapole. Ndio maana unakuja kushangaa hata kwenye nyumba ya mwizi kuna kufuli.